Kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea nchini, watu wanne wamefariki huku wengine saba wakiendelea kupokea matibabu hospitalini katika eneo la Kyuso na ambapo mtazamaji ni Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui. Hii ni baada ya kubugia pombe haramu. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi ametuandalia taarifa hiyo.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui. Haya yanajiri baada ya watu 4 kufariki huku watu 7 wakiendelea kupokea matibabu baada ya kubugia pombe haramu.
Kuna mahali nilikuwa kazi hii ya mjengo tukijenga. Sasa tuseme kitu kama saa 8 hivi, sababu hiyo mzee alikuwa ametengeneza hiyo karubo yake, sasa akatupea tukakunywa hiyo karubo, hatukuwa tunajua kaa iko na wasiwasi, lakini kitambo ifike saa 11 ndio maneno sasa ilianza kuwa mbaya sasa. Kutoka hapo ndio tukaanza kukimbizwa mahospitali sasa.
Walionusurika wanasema kuwa mvinyo wao uliwekwa sumu huku wakithibitisha kuwa mhudumu wao pia aliathirika.
Sikujua ni nani hapa, sikujua ni nani, sababu mwenyewe hata mwenyewe amekunywa, ndio tuone hawezi kuweka sumu, kama anakunywa hawezi kuweka. Tukaona bado ametoka adui yake nje ama hapo kwa nyumbani kwake kwa mtu mmoja, sababu ako na bibi ngapi? Ako na bibi mbili, na hiyo moja wapatani na huyo mwingine. Sasa tukaona labda anaweza kufanya aweke hii nini ndio wamise hao wengine wakuja, tukaona hivi, lakini hatukujua ukweli sababu hatukumpata.
Chifu wa eneo la Kusu Kwasioka Kilonzo amethibitisha kisa hiki na kusema kuwa mili ya waliofariki imehifadhiwa kwenye makafani ya Mwingi. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.